More than 600,000 residents in West Pokot who are facing hunger following the drought being experienced in the area. Residents have been forced to flee to other areas in search of food and water. North Pokot and Central Pokot sub-counties are the worst hit, and the residents are calling on the national government for assistance.
The emaciated camels roam many parts of West Pokot County. The maize farms also have nothing to offer, and the water pans have all dried up. It is not a good sight, and the residents fear for the worst.
Ukame saa hii imetanda kabisa, ng'ombe bado inaendelea kusonga. Sasa wananchi wanaendelea kuteseka sababu hawapati hata maziwa, hawapati vyakula ya kukula.
They say the rains last year and early this year failed, and that has led to the lack of food for them and their livestock.
Watu wamelima shamba kuanzia mwezi wa tatu, lakini saa hii imekauka, hakuna mvua, mvua hakuna. So sisi tuko na shida kubwa sana.
Waraia wetu wameumia sana na njaa, wamekuwa kila mara wakinililia kwamba ati utuombee kwa DC, serikali watusaidie mambo ya vyakula.
Trouble is, learning is also being affected. Many pupils who used to go to school because of the food there are not going. Even in the schools, there is no food.
Shule ya huko ya Lonyangalim watoto wameumia kabisa kwa sababu ya njaa, hakuna ya chakula ama shida ngine kuu kabisa ni shida ya maji.
Hiyo harakati sasa isiposikika kwamba chakula iko shuleni, watoto hawana bidii ya kutamani kwenda shuleni. Na katika harakati hiyo sasa ndio wakati wanapoenda shuleni ndipo masomo inapata nafasi ya kushika hao watoto.
There is also a controversy on who between the national and the county government is supposed to come to their aid. While the national government had promised to release 50 million shillings for relief food, that is yet to happen. The county government also says that it cannot handle such emergencies on its own. There is also the conflict prevalent in the area that often scares away donors. Andrew Ochieng, NTV.